Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile hali ilivyo ya kisiasa humu nchini, kwa sababu wengi walikuwa wanatarajia ushindi kutoka kwa Raila Odinga ambaye aliweza kujitolea kuhakikisha kwamba anachaguliwa katika tume ya muungano wa Umoja wa Afrika AU, uchaguzi ambao umekuwa ukisubiriwa kwa hali ya juu. Lakini kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho wake. La kwanza nasema pole kwa Raila Odinga kwa kupoteza kuchaguliwa kuwa mwenyekiti katika tume ile ya Umoja wa Afrika. Giza imetanda, aibu imetanda katika taifa letu la Kenya baada ya Raila Odinga kuondolewa kwa awamu ya sita, kisha baadaye mwaniaji wa kiti hicho cha kuchaguliwa kuwa mwenyekiti katika tume ile ya muungano wa Umoja wa Afrika kutoka taifa lile la Djibouti, Mahamud Ali Yusuf, kutangazwa kuwa mshindi baada ya kukubaliwa kuenda awamu ya saba. Karibu nitakufahamisha kwa undani. La kwanza naomba kushukuru wote ambao ni subscribers katika channel hii Omokenya TV. Huyu Mungu anayebariki wengine azidi kuwafungulia milango ya mibaraka kila wakati. Ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza ama umekuwa ukitazama lakini hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, kuna kitu hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele. Na nia ya kubonyeza kengele ni kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Naomba pia ukaweze kusambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine, ili tuendelee kujulisha wengi zaidi. Usisahau kutupea a like, ladies and gentlemen. Asante, barikiwa kwa kutii ombi langu. Karibu nikufahamishe zaidi. Ni aibu kubwa katika taifa letu la Kenya baada ya viongozi wengi serikalini wakiongozwa na Rais William Ruto, mawaziri, wabunge, magavana na maafisa wakuu serikalini kuandamana moja kwa moja kuonyesha solidarity kwa Raila Odinga, kwa sababu alikuwa miongoni mwa wale ambao walikuwa wanawania kiti cha AU, ukipenda tume ile ya muungano wa Afrika AU Addis Ababa. Sasa leo tarehe 15 mwezi wa pili uchaguzi umeweza kukamilika. Inamaanisha kwamba Mahamud Yusufu atakuwa kiongozi anashikilia shughuli zote ambazo zinaendeshwa katika tume ile ya Umoja wa Afrika kwa miaka 4 ijayo. Now, I want to put this into perspective. Sasa hali vile ilivyo, safari ya Raila Odinga ni ipi? Point number 1. Baada ya Raila Odinga kuzama kuchaguliwa katika tume ile ya AU, inamaanisha atarudi kwa siasa za Kenya. Kwa nini nasema hivyo? Wakati tukirudi nyuma mwaka 2017 tuliweza kutangaziwa kabla ya uchaguzi kufanyika mwaka huo kwamba alikuwa na risasi moja la kuwania kiti cha urais. Kalonzo Musyoka akamunga mkono akishirikiana na viongozi wengine, Moses Wetangula, Musalia Mudavadi. Lakini baada ya kufika 2021, kwa sababu kulikuwa na maandalizi ya uchaguzi wa mwaka wa 2022, Raila Odinga yeye aliweza kusema ya kwamba liwe liwalo, liwalo na liwe, atawania kiti cha urais. Na sasa aliweza kuwania kiti hicho, jambo ambalo liliweza kusababisha Musalia Mudavadi, Moses Wetangula kujiondoa kwa kambi ile ya Raila Odinga na kuungana katika mrengo wa Kenya Kwanza ambao ulikuwa unaongozwa na Daktari William Ruto. Ni kipi hiki ambacho najaribu kukizungumzia? Wale ambao wamekuwa wakisema ya kwamba ikifika 2027 Raila Odinga hatawania kiti cha urais ila tu kumuunga mkono mtu fulani kisiasa, forget about it. Kwa sababu Raila Odinga amekuwa akitoa ahadi kwa Wengine kwamba atawaunga mkono, lakini inapofika wakati uchaguzi unaandaliwa anakuwa miongoni mwa wale ambao wanawania kiti cha urais. Option 2, point number 2, safari ya Raila Odinga ya kisiasa na ipi? Number 2, kwa sababu kwa kusema ukweli halisi wa mambo, Rais William Ruto aliweza kujitolea na serikali ya Kenya Kwanza kuhakikisha kwamba amechapa kampeni katika mataifa mbalimbali kutafuta uungwaji mkono kwa Raila Odinga wakati alikuwa na nia na mtazamo na kumezea mate kiti cha kuwa mwenyekiti katika tume ile ya Umoja wa Afrika. Huenda option 2 Raila Odinga aamue kurudisha mkono ikifika 2027, ikiwa hatasimama amuunge mkono William Ruto kuchaguliwa kwa mara ya pili. Siasa, politics is dynamic. It keeps on changing time to time. The way you see politics today, tomorrow is totally different. But kujua mtu fikira zake, anafikiria nini, inakuwa kizungumkuti, inakuwa ngumu sana kuelewa. Lakini Raila Odinga akirudi katika taifa letu la Kenya, anaenda kuzungumzia Wakenya na kushukuru kwa sababu amepata uungwaji mkono kutoka taifa letu la Kenya. Serikali ilionyesha nia ya kumuunga mkono, lakini akazama, na kuzama kwake sio kupenda, ila tu ni marais walikuwa wanapiga kura, kwa sababu katika awamu ya kwanza Raila Odinga alikuwa anaongoza kwa kupata kura 20. Awamu ya pili akapata kura 22. Awamu ya tatu akashuka tena akapata umiliki wa kura 20 za marais. Awamu ya nne akapata kura 21 na awamu ya tano 21. Awamu ya sita akapata kura 22. Kisha baadaye akaondolewa katika kinyang'anyiro, tukasalia na mwaniaji mmoja kutoka taifa lile la Djibouti, Mahamad Yusufu, ambaye aliweza kutangazwa kwa mshindi baada ya kupigiwa kura na marais 33 na kufikisha theluthi mbili kulingana na sheria zile ambazo ziliweza kupitishwa katika tume ile ya Muungano wa Umoja wa Afrika kule mjini Addis Ababa, Ethiopia. Sina lingine la kusema ila tu niulize swali, kulingana na wewe mtazamo wako ni upi katika siasa za Raila Odinga? Nimeona vijana wa Gen Z wakishangilia kwa mbwembwe shamra shamra za kila aina ambazo ziliendelea kuchacha na kushika kasi katika maeneo mbalimbali humu nchini, hata katika mitandao ya kijamii. Wengi walikuwa wanamwombea mabaya, lakini katika ulimwengu huu tunamoishi tunastahili kuombea kila mmoja mema, kwa sababu sisi tunatumia pumzi ambayo inatoka kwa Maulana akaye katika kiti cha enzi. Poleni Raila Odinga, karibu Ukenya. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina lingine la kuongeza ila tu kushukuru wote ambao mnatazama kanda hii mahali popote mlipo, mzidi kufunguliwa milango ya mibaraka. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe, kuna kitu hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, ili ukaweze to receive all notifications and the moment we upload that video clip, you'll be notified automatically by YouTube that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Bye bye, ladies and gentlemen. Be blessed by our Supreme Being who lives in heaven. Bye bye.